Bwana Yesu asifiwe mpendwa. Ni asubuhi njema, majina ni Charles Ongoro. Yesu Kristo ametulinda vizuri, tumekuwa na wikendi njema, tumekuwa na siku nzuri sana tokea juzi mpaka leo. Leo ni siku nyingine tena ya Jumatatu ambayo nataka nikupe ujumbe. Ninaenda kuzungumzia torati au sheria au amri za Mungu. Kwanza, tukiishi katika sheria ambayo ilipewa Musa, tutakuwa bado tunapotea. Inatupasa tuishi kwa sheria ambayo iliyokamilishwa na Kristo na ikakaa ndani ya Kristo na ndio inayokaa ndani yetu siku ya leo. Kwanza tukiangalia kabisa, torati ya Musa ilikuwa inaua, lakini Kristo alipokuja na neema, sheria ikawa ndani, bado hukumu, hata ukitenda kosa utahukumiwa siku itakapofika. Lakini wakati huo ilikuwa inasema kama umetenda jambo ni upigwe mawe ufe. Lakini siku hizi hatuhukumiani namna hiyo kwa sababu ya neema iliyokuja. Siku ya leo ningependa kuzungumzia hiyo na nizungumzie sheria ya ndani ambayo ilikamilishwa na ya nje. Kumbuka sheria iliyopewa Musa haikuwa kamili mpaka Kristo alipokuja ili aikamilishe. Naanza kwa kusema ya kwamba waokovu walikuwa na hata sasa si watu wanaosema uongo. Na hata leo naenda kuongea na wewe, imani yangu ni kwamba kile nitakwambia ni kile Kristo amenituma. Nisikize tu, tusonge pamoja na Yesu Kristo atakubariki. Ninasema hivi, kipindi unazaliwa haukumjua ni nani aliyekuosha, na kipindi utakapokufa hautamjua ni nani atakayekuosha. Kwa hiyo wacha madharau, dunia inapita tu, heshimu kila mtu. Hata unapotaka kuhubiri vizuri katika roho, usidharau watu. Wewe kubali kufundishika, maana hakuna mtu anayejua yote. Tutembee na hii neema vizuri, maana wengine wamekwisha kuichukua na kuanza kuitumia vibaya. Asubuhi ya leo naenda kuzungumzia Torati, naenda kuzungumzia ndio hiyo sheria, alafu ndio amri. Sheria au Torati ilikuja kwa mkono wa Musa, alafu kisha baadaye neema ikaja kwa mkono wa Kristo. Manabii walikuja tu wenyewe na wakaondoka wakiwa wametumwa na Mungu. Asubuhi ya leo tunataka kuangalia sheria ya kwanza ya Musa, alafu na sheria iliyokamilishwa ambayo inakaa ndani yetu na ndani ya Kristo leo. Sheria ya kwanza ilikuwa inaua jino kwa jino, jicho kwa jicho. Kristo alipokuja akasema usishindane na mtu muovu, yani ameikamilisha, akaleta upole na unyenyekevu, na neema ndio inafanya kazi hivyo, kwa sababu hakutaka tuhukumiane mapema. Biblia inazungumza katika Matendo ya Mitume 17 mstari Matendo ya Mitume 17 mstari wa 30 ya kwamba zama zile za ujinga yeye alijifanya kwamba haoni, lakini sasa ashamtuma Roho. Ukitenda tu dhambi unaandikiwa kilichopo. Kwa hiyo kuna zama za ujinga ambazo mtu alikuwa anaua mwenzake kupitia kwa torati na hakuna shida, lakini leo hii hatuui mtu namna hiyo, tunamsamehe na kisha tunaondoa pepo aliye ndani yake. Tukiangalia katika Biblia Waibrania 10 mstari wa kwanza inasema torati ambayo ni sheria ilikuwa ni kivuli tu ya kutupeleka kwa Kristo. Ukija kwa Wakolosai 2 ukianza 13, sheria iligongomewa msalabani, na kisha 16 inasema tusihukumiane hata kwa sababu ya ibada Sabato, kwa sababu ya siku yoyote, maana mambo yote ilikuwa ni kivuli. Tukisonga tukifika kwa Wagalatia 3:26 inasema ya kwamba sheria au torati ilikuwa ni kiongozi ya kutupeleka kwa Kristo. Sasa Kristo akishakuja, tunamwangalia Kristo, hatuangalii tena sheria, kwa sababu sheria ilikuwa ni kiongozi tu, na ilipofika kwa Kristo ikakamilishwa, ikaleta neema ndani yake. Wacha sasa nisome kitabu cha Luka. Naenda kusoma Luka 24 mstari wa 44 ili ujue ya kwamba yote yaliyoletwa yakizungumzia katika Torati yote ilikuwa inamzungumzia Kristo, na Kristo ndiye alikuwa anakuja kukamilisha. Inasema hivi Luka 24:44, kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoyaandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi. Kwa hiyo Ukiangalia hii, yale yote yaliyoandikwa katika Torati, yaliyoandikwa katika Zaburi na yaliyoletwa na manabii ilikuwa ni kumzungumzia Kristo tu. Sasa yeye ndiyo alikuwa akija akamilishe, na sasa ashakamilisha, anawaambia hayo ndiyo niliyoyaandikiwa na sasa nimeyakamilisha, sasa ninaondoka. Na sasa akiondoka, aliahidi kwamba atamtuma Roho Mtakatifu ambayo ndiyo yeye sasa, si katika mwili bali katika roho, anakuja ili kutufundisha katika roho tuende na neema ikiwa vizuri. Kwa hiyo yote hiyo ilikuwa ni kazi ya Kristo. Mambo yote, manabii na Torati ya Musa, kila kitu ilikuwa inazungumzia Kristo. Yeye mwenyewe pia akaja na akakamilisha. Sasa Roho amekuja anakaa ndani yetu, ndiye mwalimu anayetufundisha. Hatuishi tena kwa sheria, bali tunaishi kwa neema, ambayo pia ndani ya neema kuna sheria, kwa sababu Tito 2:11 inasema neema haituruhusu kutenda mabaya. Hata kama neema imekuja, lakini tusitende dhambi, maana mwisho kuna hukumu ambayo itakuwepo. Wacha nisome kitabu cha Wakorintho wa pili 3 mstari wa 15. Wakorintho wa pili 3:15 inasema hivi: ila hata leo Torati ya Musa isomwapo, utaji huikalia mioyo yao, lakini wakati wowote watakapomgeukia Bwana, ule utaji huondolewa. Unasikia? Hata leo Torati ya Musa ikisomwa mahali, utaji huwakalia. Utaji ni kizibo. Utaji kwa kizungu ni veil, yani unazibwa macho. Ukisoma Torati ya Musa bado wewe ni kipofu. Hata sasa Torati ya Musa isomwapo, utaji